Sasa ile jeuri yote ya Tina ambayo muda mwingi sana amekuwa akimuonyesha Latifa hatimaye imefika kikomo. Yaani Latifa ndo amekuwa ni kama mpinzani wake mkuu. Sasa ili kupata movie zetu kwa wakati na ili kupata miendelezo ya movie zetu za Donta TV kwa wakati, hakikisha umesubscribe hapo chini. Kwa kufanya hivyo, basi utajiwekea nafasi ya kuwa wa kwanza kabisa kupata notification kila ambapo tutakuwa tunapandisha episodi mpya. Hakikisha umesubscribe katika chaneli hii ya Movie 255, lakini pia hakikisha umesubscribe katika channel ya bosi wangu Kelvin inayokwenda kwa jina la Donta TV. Sasa katika episode zilizopita bwana, ni kwamba tumeona kwamba Tina amechukua maamuzi ya kwamba kwenda kuishi na Dennis. Hii ilikuwa ni pale tu ambapo alikuwa anasikia wivu kwa sababu alikuwa haamini kwamba Rati kama ni ndugu yake na Dennis. Yeye kitu alichokuwa anakiamini ni kwamba Rati ni mpenzi wake na Dennis, na ukweli ni hivyo, na yeye hafahamu kwamba anachezea game. Sasa kitu alichokifanya Tina ni kwamba sasa hivi anaishi na Dennis ili kusudi kuhakikisha penzi lake liko salama. Sasa ni kwamba tangu amefika hapa kwa Dennis wamekuwa hawaelewani kabisa na Latifa. Mara nyingi sana wamekuwa ni watu wa kugombana hata kwa vitu ambavyo visivyokuwa ni vya msingi. Sasa raundi hii bwana, Tina ni kwamba ile jeuri yake yote ambayo alikuwa anamuonyesha Latifa basi imefika kikomo, kwa sababu Latifa ameshafahamu siri yake ya kwamba yeye Tina kwa muda mrefu na kwa muda wa hivi karibuni amekuwa anatoka na mpenzi wake yule wa zamani, ex wake, ambaye anakwenda kwa jina la Amosi. Amosi ambaye yeye basi mimba zake mbili zilitolewa na Tina. Yaani Amosi alipokuwa na mahusiano na Tina aliweza kumpatia ujauzito na mara mbili na Tina akaweza kutoa ujauzito huo. Na Amosi ndiye chanzo cha Tina kuto kupata tena mimba na ndo chanzo cha Tina kuwa mgumba milele, kwa sababu bila Amosi basi Tina angeweza kushika ujauzito wa Dennis. Sasa una kitu gani cha kumshauri Tina wakati huu ambapo tayari ameshashikika mikononi mwa Latifa? Kwa sababu Latifa raundi hii amekuwa kama ni mtu fulani hivi mwenye mafumbo sana, yani akiwa anaongea na Tina, akiwa anaongea na Dennis, anaongea nao kwa mafumbo makubwa sana, mafumbo ambayo basi kwa mtu mwenye akili timamu akiyafikiria anajua kabisa haya mafumbo yana maana. Na kama Tina angekuwa ni mjanja zaidi, basi angefanya mpango wa kumfuatilia Latifa, si kumfuatilia Dennis. Yaani yule mpenzi wake Amosi angemwagiza amfuatilie Latifa na si kumfuatilia Dennis, kwa sababu Latifa ndiye mtu hatari sana, na Dennis kama asipokuwa makini anaweza akapigwa chini na Latifa, kwa sababu Latifa kwa maumivu ambayo yuko nayo saizi, kwa kutokana na vile ambavyo anaishi nyumba moja na mke mwenza wakati yeye ndio mama mjengo, basi kwa maumivu hayo anaweza akafanya chochote kile kuhakikisha kwamba anamuumiza Dennis pamoja na Tina. Sasa Dennis anatakiwa kuwa makini sana na Latifa, kwa sababu Latifa bwana ni mtu fulani hivi mwenye akili nyingi na anajua plans zote za Dennis, anajua njia zake zote ambazo atazifanya. Kwa Latifa ana uwezo mkubwa sana wa kuchukua ile kampuni ya Mr. Gamba na mali zake zote akazilisi yeye katika jina lake. Sasa una kitu gani cha kumshauri Dennis, kwa sababu amekaa katika hatari ambayo yeye mwenyewe hajui, hafahamu kwamba Latifa ni mtu ambaye anaweza akaja kufanya tukio kubwa sana ambalo litampiga chini Dennis, likampiga pia Tina pamoja na familia nzima ya Mr. Gamba. Sasa mshauri kitu Dennis hapo chini kwenye comment kwamba anatakiwa awe makini sana, kwa sababu ni kweli kwamba yeye anamchezea game Tina, lakini pia anaichezea game familia nzima ya Mr. Gamba, lakini asipokuwa makini na yeye mwenyewe Dennis anaweza akapigwa chini pamoja na Latifa. Sasa kama unaipenda sana movie hii na unafurahia sana waigizaji wetu kile kitu ambacho wanakifanya katika movie hii na unapata mafunzo mengi sana kutoka katika movie hii, basi onyesha upendo wako kwa kusubscribe hapo chini. Kama ulikuwa haujasubscribe, hakikisha umesubscribe, kwa sababu katika chaneli hii ndio channel ambayo utakuwa unapata taarifa mbalimbali za kuhusiana na movie yetu hii inayokwenda kwa jina la Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi. Kama bosi wetu Kelvin atakuwa anaitoa movie kwa wakati, basi taarifa utaipata hapa, na kama atakuwa amechelewa, basi taarifa nzima utazipata hapa za kwa nini movie imechelewa, na kama kutakuwa kuna movie mpya inaletwa, basi taarifa zote na matangazo yote ya movie yetu utayapata hapa. Hakikisha umesubscribe katika channel hii, lakini pia katika channel ya Donta TV. Kwa kufanya hivyo, basi utakuwa umeitisha kinoma noma na utaonyesha kwamba wewe ni shabiki yetu kindakindaki. Tunathamini sana support yako. Mpaka wakati mwingine, bye bye.